Hapa kama shahidi wa Yehova. Wale mashahidi wa nani? Wa Yehova. Nimekuja hapa kuambia nchi hii kuna watu wanaamini kwamba wapinzani kule tulipokuwepo Chadema, kwamba wapinzani wanasema ukweli na kila siku wao wanaonewa, ambao ni uongo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda watu wa Misenyi mjue na Watanzania wote pia mjue, mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda hii ya Chadema mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 15, senior kabisa. Kunajua mambo mengi. Ndio maana ninaposema nimekuja kama shahidi, ndio maana juzi nilisema kule ziwani anaishi mamba, yupo kiboko, kuna samaki na kuna kenge. Alafu kenge anakuja anakuambia mamba nauma, alafu unabisha, ulikuwepo? Ulikuwepo? Kwa mimi nimekuja kuambia kwamba huko nilikotoka mamba naumwa. Sasa mnielewe, sawa sawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi huko kwenye chama chetu cha zamani sheria inasema, na sheria iko wazi, kwamba ili ushiriki uchaguzi lazima uende ukasaini vyama vyote, inaitwa maadili ya uchaguzi, si ndio? Sisi kwa utashi wetu, jeuri, kebei, tuligoma kwenda, tukasusa, tukitegemea kwamba kuna mtu atakuja kutubembeleza. Mimi mamangu alinilea huko kijijini, ukisusa kula, haki ya Mungu anakuangalia mpaka jioni. Ukienda kukomba mboga, akienda ziwani akirudi, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa kama kuna watu walitegemea mwenyekiti kwamba wewe utaenda kwa bembelezo ushiriki uchaguzi, it is too bad. It is too, too late. Hii treni imeshang'oa nini? Nanga. Sawa sawa. Kwa sisi huko tulikataa wenyewe kwenda kusign form ya maadili ya uchaguzi. Hakuna mtu aliyezuia Chadema kwenda kuzuia nini? Kwenda kushiriki uchaguzi. Tuliama wenyewe. Tukaenda tukafanya mkutano mkuu Dar es Salaam Januari mwaka huu. Tarehe 20 tukafanya baraza kuu kule. Tukasema sisi hatushiriki nini? Uchaguzi. Tukafanya mkutano mkuu tarehe 21. Baadaye tukamaliza uchaguzi. Wote tukasema kwamba tushiriki nini? Uchaguzi. Leo ukuta watu wanahangaika huko, mara wanaenda embassy ya Marekani wanaandika barua, mara wanaenda wapi? Mimi nawaambia matatizo, changamoto za Afrika zinasuluhishwa Afrika, si ndio? Na changamoto za nchi hii, hii nchi ni nchi, hii ni sovereignty, nchi inayojitegemea, nchi inayoongozwa na serikali ipo. Matatizo yetu tunasolve hapa hapa. Hakuna Marekani, hakuna Uingereza, hakuna Somalia kuja kusuluhisha changamoto hizo nazo hapa. Sawa sawa. Kwa mimi kwa heshima kubwa nawashukuruni sana watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipokea. Na nyie sasa, kazi moja kubwa iliyobaki, umati huu haitakuwa na maana kama tarehe 29 Oktoba hautamwamsha jirani yako na ndugu zako na wananchi wenzako kwenda kupiga kura ya ushindi kwa Mheshimiwa Rais. Tunakubaliana? Na tunasema, mimi nawaambia kuanzia leo tubadilishe salamu. Wewe hata mkeo ukirudi nyumbani akwambia baba habari za jioni, wewe mwambie Oktoba tunatiki. Sawa sawa? Ukiamka asubuhi unaambiwa baba ni mama anakuambia baba nikuwekee chai, wewe sema Oktoba tunatiki. Sawa sawa? Mimi leo nimetoka Mwanza mpaka Muleba kwa masaa 4 tu. Actually tumekimbia masaa 3.5 Mwanza mpaka Muleba, kwa sababu nikakutana na mtu mmoja anaendesha lori, ananiambia Mheshimiwa Wenje, zamani Busisi watu walikuwa wanakaa pale hata masaa 5 wenye malori makubwa ili wavuke. Leo masaa 5 imepungua mpaka dakika 5. Alafu mtu anakuja huko anapiga kelele nge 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 nge, hakuna maendeleo. Sasa wanataka nini? CCM oye! Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Hii inadhihirisha umati huu, hii inaonyesha nguvu ya CCM. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu utanyakuliwa na watu wenye nini? Sio watu wanaolalamika tu nalialia huko.
Huko tulipokuwa tunashindwa nguvu hata na wakoma. Ukisoma kitabu cha Wafalme kwenye Biblia, Wafalme 2, kuna wale watu wanaitwa, ule wimbo wanasema kishindo cha wakoma. Sasa wakoma tu waliamua wakasema kwamba twende kwa maadui tukaombe chakula, wakituua tutakufa, na hata tukikaa hapa pia tukakufa. Wakoma, wakoma kabisa, wakaenda kupambana. Sisi chama kimejaa wanawake na wanaume, wanaogopa uchaguzi, hawezi kushindana, wanaweka mpira kwa pani, wanaenda. Mungu hapendi. Asanteni sana.